Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo tutaendeleza mazungumzo yetu juu ya eda, tukiwa tuko katika sehemu ya tatu. Leo inshallah tutazungumza kuhusiana na eda ya mwanamke aliyefiliwa na mume wake. Kama tulivyotangulia kusema kwamba eda inapatikana katika njia mbili. Njia ya kwanza ni kuachwa, kujivua katika ndoa, kuivunja ndoa na mfano wa hivyo, na njia ya pili ni kufiliwa na mume. Hasa leo tutazungumza kuhusu eda ya kufiliwa na mume, na kwa bahati mbaya sana eda hii imegeuzwa kuwa ndio eda nzito sana. Utaona mtu anapofiliwa na mume wake, huyu mtu anapata tabu kubwa sana, anatiwa dhiki nyingi sana. Mtu huyu akavalishwa majinguo fulani, kisha mtu huyu akafungiwa katika chumba peke yake, kisha mtu huyu akawa wengine wamewekwa humo ndani hawaonekani na watu. Mtu akitaka kumtembelea haruhusiwi, mtu huyu hatakiwi hata kutoa sauti yake, akitaka maji pia naomba maji. Hii hakuna katika sheria mambo haya. Eda iliyokuwa nzito ni eda ya kuachwa ya talaka rejea. Hii ndiyo eda nzito. Wanawake watakiwa walifahamu jambo hili, kwa sababu wewe bado uko kwenye mamlaka ya yule mume. Unapoachwa talaka ya kwanza ama talaka ya pili, bado wewe uko kwenye mamlaka ya huyu mume, bado wewe watakiwa umtii huyu mume, bado wewe watakiwa usikilize amri za mume anapokuambia usitoke, usitoke, nenda nenda, usende usende. Lakini cha ajabu, unamkuta mtu ameachwa asubuhi, adhuhuri yuko mitaani amejipamba kama jini, anazunguka, habari hana tena, yeye anafanya ni sherehe na ni pati. Sawa, alikuwa akikutesa, sawa, wewe umefurahia kuachwa, lakini lazima uwe katika taa mpaka umalize eda. Lakini yule aliyefiliwa mume wake ameshakufa, mambo yake ni machache tu, tofauti na tunavyoyachukua. Jambo la kwanza la mwanamke ambaye amefiliwa na mume wake ni lile alilolieleza Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran, kama alivyosema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bianfusihinna arba'ata ashhuri wa ashra. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na wale ambao wamefiliwa na waume zao, watu hawa wakae eda kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Hii ndio jambo la kwanza ambalo anatakiwa mwanamke aliyefiliwa na mume wake akae eda miezi 4 na siku 10. Miezi 4 kwa maana ya Kiarabu ya mwandamo, sio miezi 4 ya Kizungu. Jambo la pili, mwanamke huyu hatakiwi kujipamba, hatakiwi kujitia manukato, hatakiwi kuvaa nguo za urembo. Hichi ndio kitu kinachotakiwa. Jambo la tatu ambalo jambo hili lipo kwa wanawake wote walio katika eda, awe amefiliwa awe ameachwa, iwe talaka rejea, iwe talaka ambayo ni ya tatu, mwanamke huyu haruhusiwi kuolewa wala haruhusiwi kuposwa. Mwanamke aliye kwenye eda huwezi kwenda kuposa mke wa mtu. Kuna baadhi ya watu wakisikia tu mwanamke ameachwa tayari kesha kwenda kumfuata. Unapomuoa mwanamke ndani ya eda ujue unazini naye. Unapoolewa mwanamke ndani ya eda ujue unazini, hakuna ndoa hapo, wala haruhusiwi kuposa. Kuposa kunakoruhusiwa ni kuposa kwa ishara. Allah subhanahu wa ta'ala amelikataza hili, akasema wala ta'zimu uqdatan nikah hatta yablugha alkitabu ajala, wala musije mukaazimia kutaka kufanya ndoa na hawa watu ambao wako katika eda mpaka watakapomaliza eda yao. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema wala junaha alaikum fima aradtum bihi min khitbati nisa, hakuna ubaya kwenu nyinyi ikiwa mtu atakuwa ameweka azma tu, mtu ameazimia tu, yani ameweka dhamira tu kwamba mwanamke huyu bwana aliyefiwa na mume wake, tena ni aliyefiwa, sio aliyeachwa talaka ya kwanza na ya pili. Huyu bado ni mke wa mtu mwenyewe, zamrudia wakati wowote, akimwambia nimekurejea, kisha mrudia. Yule aliyefiwa hakuna ubaya. Allah subhanahu wa ta'ala asema mtu akaweka azma Kwamba huyu mwanamke bwana akimaliza eda mimi namtaka. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni nini? Unachotakiwa kufanya wewe ni kutengeneza mazingira. Mathalan, yule mwanamke ana watoto, unakwenda unawapelekea vizawadi wale watoto, unapeleka chakula pale nyumbani, unasaidia mambo, yani unaonyesha upendo. Kile kitendo cha wewe kuonyesha upendo, hiki ni kitendo cha kuonyesha ishara kwamba mimi nawajali, mimi nawathamini, mimi nawahitaji. Kitu cha namna hiyo kinaruhusiwa katika sheria, lakini sio kwenda kumposa ukamfuata yule mwanamke au ukawafuata watu wake kwamba bwana huyu mimi namtaka. Hii hairuhusiwi kabisa. Kwa hiyo kuweka azma kwa kuonyesha ishara, hili ndio jambo limeruhusiwa katika sheria. Kwa hiyo mwanamke aliyefiliwa, mambo anayotakiwa kuwa nayo ni kama yafuatayo. Kwanza ni kukaa eda miezi 4 na siku 10. Pili, asijitie mapambo wala manukato wala asivae nguo ambazo zitakuwa ni za kumpendezeshea. Lakini mwanamke huyu haruhusiwi kuposwa wala kuolewa, bali mwanamke huyu anapokuwa na dharura ya kibinadamu ya yeye kupata mahitaji yake ya kimaisha, anaruhusiwa kwenda katika shughuli. Kwa mfano, huyu mwanamke ameajiriwa katika kazi, au huyu mwanamke kulikuwa na biashara, yeye na mume wake ana duka. Kwa hiyo mume wake amekufa, hana namna ya kukaa kuangalia watoto wake isipokuwa yeye ende pale dukani akauze duka, au kama ni mahali alikuwa ameajiriwa ende akaendelee na kazi, anaruhusiwa kwenda, isipokuwa aende katika hali ya kawaida ambao atajistiri, atakuwa amevaa kisheria na hatojitia manukato, hatojitia mapambo, hatavaa nguo za kuvutia. Hii ndiyo sheria inaompa. Na ikiwa kuna jambo la kidharura la kuzungumza na watu, sheria inaruhusu. Hii habari ya kwamba mtu amefiliwa hafai kuzungumza na mtu, hii imetoka wapi? Imeandikwa kitabu gani maneno haya? Vitu vingine watu wanaviongeza ambavyo havina. Ikiwa mwanamke hatakiwi kuonekana na watu, hatakiwi kuzungumza na watu, hatakiwi kutoka, basi hii ni sheria ya mwanamke yoyote yule, sio aliyefiliwa. Mwanamke yoyote yule katika sheria ya Kiislamu anatakiwa ajiweke kando, asikae na wanaume, asikae akazungumza na mtu faragha. Hii ndio sheria, sio kwa sababu yeye amefiliwa. Lakini amefiliwa, watu wanataka kumpa pole, watu ambao ni jamaa zake, yuko maharimu yake, yupo kaka yake, wako watoto wake wakubwa wa kiume. Sheria inamruhusu, watu wanakwenda na wanampa pole na wanaondoka. Lakini hii mambo ya kufungiwa fungiwa, akafika mahali amekaa kama ni mfungwa, haya sio mambo ya kidini, bali haya ni mambo ya kimila. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe yale tusiyoyajua, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kuyatekeleza. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa